Happy Wana Simba Day kwa wanasimba wote na mashabiki wa Simba Sports Club kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaoona umati nyuma hapa na burudani ambazo zinaendelea ni kutokana na siku kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Bango linajieleza kwamba ni Simba Day 2024, ubaya ubwela. Niko na mwanangu hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Mzima?
Nashukuru Mungu mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana William.
Bwana William, unatokea wapi?
Mimi natokea Kinondoni.
Kinondoni.
Ndio.
Bwana, tunazungumza kupitia Crown Media. Leo ni Simba Day na ni siku ambayo tunajua huwa ina mengi sana, kwa sababu tunashuhudia vikosi vipya na vile vile tunashuhudia maandalizi mapya kuelekea msimu mpya. Binafsi unaweza ukazungumzia siku hii kwa namna gani?
Kwanza ni siku yetu wana Simba, kwa mwaka inatokea mara moja, haiwezi kujirudia tena. Hii ni siku yetu kubwa katika yote wana Simba Sports Club na watu wengine ambao wanakuja Simba Sports Club na wengine, kwa sababu ni siku kubwa ambayo Tanzania hakuna kama hii na haitokuja kutokea kama hii. Tumekuja katika siku yetu na tumekuja kufurahi katika Simba Day.
Mmeujaza uwanja siku tatu kabla, mmeshazinunua tiketi zote, mmeivunja rekodi ya msimu uliopita. Unaizungumziaje hili swala?
Ni kawaida yetu. Hiyo Simba Sports ni kawaida yetu kufanya hivyo. Tumefanya na Al Ahly, tumefanya na Kaizer Chiefs, tumefanya na Horoya, timu nyingi tumefanya katika hayo. Katika yote Simba ni kawaida yetu. Hiyo ni passion ya mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani hiyo ni hobi yetu yani. Yaani tuna damu yetu ya Simba Sports Club. Yaani tuna kitu ambacho Simba ifanye vibaya, ifanye vizuri, tugombane, tufanyaje, lakini katika yote uwanjani tutakuja kuwasupport wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu.
Lakini pia leo tunaenda kushuhudia wachezaji wapya ambao wanaenda kutangazwa. Binafsi ungetamani kumuona mchezaji gani kama sajili mpya katika klabu ya Simba?
Katika kitu kimoja ambacho wana Simba napenda kuwaambia, mimi kuna watu nawafuatilia katika uchambuzi wa Tanzania, kuna vitu wakiviongea mimi natoa asilimia. Mimi na mchambuzi wangu mmoja namfuatilia sana katika Instagram, namjua yupo katika redio yenu, Hans Rafael, Fabrizio Wabongo mimi namuita.
Hans Rafael. Ndio.
Jamaa namfuatilia, kuna kitu fulani aliniambia kuhusu Mutare.
Ndio.
Umeona? Kuna kitu akaja akazungumza kuhusu huyu aliyekwenda Genk, nani huyu? IC Vita, Mpanzu.
Mpanzu. Eli Mpanzu, ndio.
Nilivyomfuatilia yeye kuja kusema dili limekufa. Mimi washikaji zangu nikamwambia wanangu, dili la Mpanzu limekufa. Wewe hakuna dili bado, Simba atamtangaza siku ya Simba Day. Nikamwambia hakuna. Mimi kuna mtu namfuatilia issue anaongea. Katika mchezaji ambaye mimi nakuja kumfuatilia Simba Sports Club katika siku ya leo, kuna mchezaji mmoja anaitwa Ahoua. Huyo mchezaji watu kuna wachezaji wa Tanzania yani wapo ni mmoja, yani waunganike wawili wanaweza kumpata Ahoua mmoja.
Huyo anaitwa Jean.
Ana balaa mshikaji.
Bwana, huyo ni mwanangu anakwambia Jean Charles Ahoua ana balaa kweli kweli, na kama unavyojua mashabiki ni wengi. Mimi acha nikuache uingie ndani. Nani amehusika kwenye mavazi yako? Maana nimeona hapa una kitu kimoja cha plastiki kinavutika, una darubini yako. Hebu hii darubini unashuhudia kumuona nani? Yaani unaitumia kumuona nani?
Inaenda kumwangalia Ahoua anapokaa side 10 pale. Anapomwaga maua yake, anapiga kushoto anatemea kulia, anatemea kulia, anatemea kushoto.
Ndio.
Kuna falo uliiona Misri ile ilipigwa. Mama mkanye mwanao ile. Ilipigwa ndizi nyama.
Na nywele.
Ilipigwa ndizi nyama, hii nywele. Hii nywele bana. Au nyama mwingi sana kutoka Dubai huu.
Bwana, shukrani sana, umetisha. Neno lako la mwisho kupitia Crown Media.
Crown Media naipenda. Wanaposema hapa ni nyumbani, ni nyumbani sana. Yaani sio nyumbani kidogo, yani nyumbani sana, yani sana.
Ndio. Basi hivyo mnyama mwanangu.
Pamoja. Yo!
Nyumbani sana, nyumbani kwa kila mtu. Pablo Almas, mpaka wakati mwingine.
Pamoja sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.